Bwana Jimmy, kuna jambo moja nataka uniambie wewe, umeiona Yanga msimu uliopita vizuri sana na ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao unatuhadithia vilivyo vizuri. Nimemtazama mimi Yao Yao ambaye akachukua nafasi ya Juma Shabani Soda ya Bemba.
Ndio.
Soda ya Bemba, Yao Yao. Yao Yao ni mchezaji wa namna gani? Yaani kiasi cha kwenda kuchukua nafasi ya gwiji kama Juma Shabani Soda ya Bemba, na unamuonaje? Viatu vimemwenea?
Wakina Lomalisa, unajua wakina Bangala na wakina Juma Shabani kwa kuwaacha na Yanga. Wachezaji wote waliachana na Yanga kama Bangala na Juma Shabani. Sio eti kama ni wabovu. Hapana. Sio ubovu. Ni watu wenye inatokana tu kwenye malengo yao, kwenye mikataba yao.
Okay.
Mambo haikushikana. Kwa sababu ukiangalia nani alikuwa MVP?
Okay. Msimu uliopita, msimu wa juzi alikuwa MVP, yani kilitwa Bangala
Bangala. Yes, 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 yes. Na bado alikuwa anaonyesha kazi yake jinsi ilivyo.
kabisa.
Juma Shabani vile vile walituprove na wao ndio wametufikisha mpaka kwenye final.
Ndio, na goli la finali kafunga kwa njia ya penalty.
Yes, na final wao ndio wametufikisha.
Ndio.
So ni watu tu ile inatokea, wanasema ndani ya familia hawezi jua nini ipo. Sio eti vipaji.
Okay.
Kuna ile kubishana, yani kutofautiana. Sometimes mimi naweza penda unifanyizie hivi, lakini mimi naona kwenye malengo yangu sitaweza tena hivyo. Alafu naweza nikataka tena pia nikuje na mai mapya, maji mapya, imradi nibadilishe. Sijui naelewa, nibadilishe.
Nakuelewa.
Yeah, na ndio maana unaona wala kina Yao Yao wamekuja na wanafanya vizuri, na wakina Bangala nao kule kwenye wanaenda watafanya vizuri tu timu yao.
Ndio.
So sasa ligi ya sasa hivi ni ngumu.
Azam FC.
Ligi ya sasa hivi ni ngumu. Ila ukijiacha mbele ya Yanga unapasuka vibaya. Kwa sababu sisi kama ni ngumu, sisi tumeweza, yani viongozi wamewekeza nguvu zaidi sasa. Ya zaidi mizizi na mizizi na mizizi. Hersi anajua mpira.
Hersi Injinia.
Yeah. Hivi unaweza kuniambia kuna rais gani wa mpira hapa Tanzania kama Hersi?
Hayupo. Ambaye anapiga dada zile.
Anakwambia Makdubela, Makdubela, Simi.
Tazama anachokifanya.
Pam pam.
Chuma ndani.
Nikaona yani rais anapiga twi twi mpaka kona. Makdubela naye akaenda akamuonesha, akamwambia rais niangalie huko.
Kazi rahisi.
Pam pam, naye akafanya sijui mchezaji yani sasa hivi baba ma international ndio wako ndani ya Yanga.
Kuja kina Musonda pale hatari. Kwa yuko ndani Yanga.
Yani sisi sasa hivi tusiwe na pupa wananchi. Wananchi kitu cha kufanya sana ni kusupport viongozi wetu, ni kupambania timu yetu. Popote pale kwenye Yanga ipo, tuwepo. Sijui unanielewa.
Na kupata uzuri.
Tuache stress, tuache nini. Ikitokea siku moja tunaweza tukafungwa, tunaweza tuka draw, tunaweza tukafanya nini, iko sehemu ya mpira. Ila timu yetu iko vizuri, viongozi wetu hawalali kwa ajili ya timu yetu. Tuendelee na support ya timu yetu, tuombe dua. Unalala unapiga dua ya asubuhi, mchana, weka pia jina la Yanga ndani. Tuko na mashindano makubwa mbeleni.
Bwana, nimependa hiyo kwamba kwenye dua wachanganye na Yanga kidogo. Juzi tumeona Watanzania wa jadi klabu ya Simba wakishinda goli 3-0 dhidi ya Coastal Union pale katika uwanja wa Uhuru, na Inonga Baka akapata majeraha. Na uhakika sasa klabu ya Simba itamkosa kwenye mchezo muhimu sana siku ya Jumapili tarehe 1 pale pale Chamazi dhidi ya Power Dynamos. Wakati ameumia pale Inonga Baka ukanijia kichwani. Nikasema Jimmy nikikutana naye nitamuuliza. Ya na utazama Inonga majeraha yake na kwa ujumla nataka uniambie kitu. Nafasi ya Inonga kwenye Simba, pia nafasi ya Inonga kwenye timu ya taifa ya DR Congo, na nini ambacho Simba atapoteza kwa kumkosa mchezaji wa daraja lile kwenye mechi muhimu ya dhidi ya Power Dynamos.
Ya unajua mimi naweza nikasema kitu yenyewe pale ni nini? Hata mimi mwenyewe iliniumiza na iliniingia moyoni hapo hapo, ilinigusa. Kama vile unavyosema ni mchezaji wa Simba, pia ni ndugu yangu pia, anacheza ndani ya timu yangu ya taifa. Lakini haiwezi kuwa kwa sababu ni ndugu yangu tu ndio maana nilie. Ni mambo kama hayo yasitokee sana kwa wachezaji. Na isiwe kwa sababu mtu mmoja ndio ameumia iwe propaganda sana kwenye wachambuzi wa mpira. Nakumbuka kuna kitu niliwahi kutokea, Inonga akafanya kosa fulani pia, kachezea yeah, Shwa Boy.
Mechi na Yanga, Sure Boy alirusha teke ile, ilikuwa hatari sana sana.
Yes, yale yale. Ilikuwa mbaya sana. Ikatokea nyingine, nani Makubela aliumia juzi juzi hapa Na Azam.
Tanga kule. Azam FC kwa rafu mbaya na Kamiko alimuumiza sana ile.
Nani Akamiko huyu.
Sio nzuri.
Yes. Watu wakapiga makofi pa, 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 pa.
Kumbe ni kitu kizuri.
Wakafurahia. Kesho pale Mungu sio Asmani, Inonga kapatiwa na mkono. Akaumia na mkono.
Mechi na Singida pale Tanga.
Yes. Watu tena pa, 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 pa. Lakini tujue wale nao ni binadamu kama sisi.
Ndio.
Lazima tuvae utu. Unaelewa? Tuvae utu, tujue kama wale ni binadamu kama sisi. Kwa sababu wale wakishaumia, leo yule mchezaji anacheza Simba, anacheza Yanga, atakuja tena Yanga, atakuja tena Simba. Wachezaji tunawaona kina Morrison walienda wapi, kina Saido alikuwa Simba, alikuwa Yanga, anaenda Simba.
Ndio.
So ni vitu vya kukomesha mambo kama ukiona mchezaji yoyote yule wa timu anaumia, usifurahie. Furahia mambo mengine ya utani tunaweza tukafanya sisi kama sisi ya mpira, lakini binadamu pale kwenye anaumia, hiyo career yake inaenda kufa. Kwa sababu ile ndio kipaji chake, awe Simba, awe Yanga, awe Azam. So ni kitu cha kukomesha vitu kama hivyo. Mchezaji yote mwanaweza kumchezea mwenzake kama hakutarajia kwa nia mbaya, kwa sababu mimi nilichukia kauli mbaya tu. Ile kauli walisema kama sisi kama wana Yanga ndio tunalipa watu hela kwa kwenda kuumiza watu.
Ilisemwa hiyo kwamba kuna timu inawalipa hela wachezaji wa waumizi wachezaji wa Simba kwa haraka na kwa lugha kawaida, manake mshindani wa Simba ni Yanga.
Hiyo sio kauli.
Je, kuna hiyo unaona wewe?
Siamini kama kitu kama hiyo inaweza kuwepo. Kwa sababu gani? Ndio mimi narudisha. Hiyo hata yule jamaa alimfanyia Inonga makosa hivyo, aliomba msamaha. Sikuwa najua na sikuwa naamini.
Hija Uganda aliomba msamaha
Yes. Sasa tukirudia wale wanasema kama tumelipa wachezaji, tukirudia kwa ile nani ya Shwaboy, tukirudia nye Lomalisa amefanyiziwa juzi,
juzi na Ungo kabisa, hatari sana.
jamaa kaja na miguu miwili. Sasa ile yote usifikiri kuna mtu mwingine mwenye amefanya hivyo, hajakusudia. Imeenda tu kwa sababu mpira ukiwa ndani ya uwanja unakuwa kama mtu fulani fulani hawaelewi tena chochote kile. Lakini sisi lazima tukomeshe vitu kama hivyo. Lazima TFF inaangalia vitu kama hivyo, marefari unaangalia kama ulimpatia huyu nyekundu kwenye mechi hii, huyu unafanya makosa nyekundu vile vile. Sio kunatoa njano kuna kuja unatoa nyekundu.
Okay.
Ile ni nani fulani haiwezi leta tija yoyote.
Unfair ile.
Haiwezi leta tija yoyote ama ukubwa yoyote kwenye soka letu. Kwa sababu soka itakuwa kama ya ukatili.
Okay.
Na ile ukatili itatokana na nini? Marefari ukipatia unjano huku unapatia nyekundu, mbaya. Mtu anafanya makosa nyekundu toka nje, ndio utajua kama makosa yao ulifanya.
Nimependa hiyo Jimmy Manzaka ulivyoongea kibinadamu sana.
Yes.
Yaani umezungumza ile kwamba hawa ni binadamu wenzetu, maisha yao, chakula chao, ugali wao, mafanikio yao yapo kwenye miguu.
Yes. Njoo hiyo hiyo.
Afya zao zikiwa sawa na wanatupa burudani.
Yes.
Wakiwa kwenye hatari kama hizo haifai, na ni vibaya sana kunyoshana vidole kwamba klabu hii inawatuma watu, klabu hii inafanya hichi.
Inakuwa mbaya.
Hicho pia sio kitu kizuri sana.
Haitakiwi. Haitakiwi. Kwa sababu hauna ushahidi wowote.
Hauna ushahidi, evidence hakuna, utakuja kupata lawama tu.
Yes. Yes, unaweza kukutana hata yule mwenye amemuumiza huyo udogoni mwake alikuwa shabiki wa Simba.
Au hata mpaka leo inawezekana yeye amevaa tu jezi ya timu nyingine ni Simba, kumbe ile ni ajali ya kwenye mpira.
Yeah. Yes, ni Simba ama ni Yanga. Ya ajali tu kwenye kazi. So usikuje na ile kauli kwa sababu ya kuleta uchanganishi, unaletea uchanganishi mpaka na viongozi wa soka.
Sawa.
Unaletea uchanganishi mpaka na viongozi wengine wa ndani ya timu. Unaelewa? Itakuja tokea pale nani alikula hiyo pesa? Nda mtu fulani alikula hiyo pesa. Mtu fulani anaonekana anakuwa mchawi ndani ya timu. Kumbe sio.
Bwana huyu ni Jimmy Manzaka ambaye utembelee pale Instagram, Jimmy Manzaka mfalme wa rumba. New song ni Yanga Champion 2023, link ameweka hapo, lakini mambo mazuri sana yako upande wake. Hili swali langu la mwisho kabisa na kuuliza wewe, alafu nitakuuliza kitu kingine kimoja nakiona hapa kwenye ukurasa wako wa Instagram, then utanipa kionjo kidogo cha burudani na sisi tumemaliza shughuli yetu, tuwapishe wenzetu wanakuja hapa. Yannick, nani, Jean Baleke Otos, unamwona akiwa mfungaji bora msimu huu kwa mwendo huu?
Ni vigumu sana.
Kwa nini? Tayari na goli 5.
Ni vigumu sana, ligi ni ngumu sana.
Kwa nini Jimmy?
Ligi ni ngumu sana, usikuje unafunga timu yenye iko na watu 9 ama kama ile hat-trick ya Feisal unafunga watu 11 afu unasema kwa utafunga.
Sasa uwanjani.
Tuangalie mechi zinakuja. Angalia mechi inakuja. Ulifunga timu gani? Kwanza ile timu kama Coast Union kwa Simba nilikuwa najua pale kwenye magoli yao mengi hapo. Kwenye Coast Union.
Kwa nini?
Nakwambisha tu kwa sababu wale ukiangalia hata nani yao kuna goli 7, kuna goli 8, kuna goli ngapi?
8 5.
Sasa unafikiri Kitayosce atakukubalia hiyo? Mashujaa atakukubalia hiyo? Na ndio timu zinabakia ndogo.
Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kitayosce, Mashujaa. Sijui na nini na ingine ile JKT.
JKT.
JKT kwanza hawezi kukubalia kwa sababu wana hasira. Hawa watoto wanatoka chini wana hasira mbaya. Sijui unaelewa? Sasa hapo ndio nilipasha pata magoli. Azam haitakukubalia, KMC haitakukubalia, Mtibwa haitakukubalia, Prison haitakukubalia.
Mtibwa. Prison.
Sijui unanielewa?
Okay.
Nani Singida haitakukubalia.
Okay.
Yanga ndio baba lao. Kwa sababu tuna pointi zetu tatu pale. Ndio tunaanzia sasa kushindana. Pap tarehe 5 tunakufumua, tukishakufumua tunakuuliza sasa, oya kwenye pointi tuko sawa sawa. Utajijua na Yanga kisha kwa pale Nkoba, pale kunaita Nkoba. Pale Nkoba, unajua pale
Mkobo pale. Kitopu pale. Juu kabisa, kileleni pale.
ni mnara pale. Yaani pale sio sisi hatuseme eti oh mlima wa Kilimanjaro, sisi ndege.
Ndege.
Kwa sababu hata ndege iko juu ya mlima wa Kilimanjaro.
Kabisa.
Yaani Yanga kama vile mawingu.
Mawinguni kabisa.
Yaani usipime, utakuja na mti yako unifikii.
Okay.
Utanyoosha nini au nifikii. Ukikuja na ile fiza au nifikii. Yaani Yanga ikiingia pale kwenye Nkoba ni kama Nkoba shughuli
Kwenye mkoba shughuli maisha. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba ni mapema sana kumpa ufungaji bora Jean Baleke.
kwenye mechi tatu ni mapema sana.
Tusubiri tuone.
Yaani ni mapema sana. Wewe unafikiri Msondo tu waone hivyo.
Nimeona wana hasira, nimeona wasema Maele kaposti kwamba da jana kaanza kwa spidi sana.
Wana hasira wale. Nakwambia hivi, wakina Max Nzengeli wana hasira. Max nani atatoka hata kwa mfungaji bora, hata Aziz Ki. Unaona mama hichi, mtu anapiga kitu kama kanya.
Kweli?
Baba, balozi huyu, balozi wa K K K.
Hatari. Bwana naona kwenye page yako kuna kitu kinaitwa K Fabrications Air Conditions.
Wewe.
Hawa ni kina nani? Naona hapo una post umeweka mzee sijui kitu gani hichi.
Yaani nimependa kwa sababu unajua mimi nafika pia Lokoma Radio na Lokoma TV, hapa mko na maesi bwana.
Okay, tunazo mzee wangu hizi hapo zina kabisa.
Sasa yes, naona S zinajaa. Sasa kitu ya kuambia mkurugenzi bwana Jimmy Manzaka sasa hivi ni balozi wa K Fabrication. Ile K Fabrication kama nyinyi mko na S hizi, tunaweza kuja sisi tunawatengenezea hizo S, tunawanunulia, tunawauzia na tunawafungia vile vile.
Okay.
Kama uko na S 5 tunakufanyia 2 kwa ofa.
Okay.
K Fabrication kama uko na S 5, 2 kwa ofa.
5 2 kwa ofa.
Kisha zile zingine tunakutengenezea, tunakusukulia nazo kwenye bei nafuu.
Okay.
Sasa ile ni tangazo kwenu Lokoma Radio na wengineo.
Okay.
K Fabrication, habari ya mjini. Tunapopatikana popote, ukitaka popote pale unaingia tu Instagram K Fabrication, unapata maelekezo yetu. Tunakuja popote pale tunakutengenezea AC yako, mambo yanaenda shwari.
Bwana huyo ni Jimmy Manzaka, mfuatilie Instagram kama Jimmy Manzaka mfalme wa rumba, shabiki wa klabu ya Yanga na nyimbo kabisa ameimbia klabu ya Yanga, lakini pia anafanya show mbalimbali akiwa na bendi yake kwenye matamasha mbalimbali kwenye kumbi tofauti tofauti, lakini pia nenda pale YouTube angalau ana nyimbo zake nyingi bora kabisa zenye kiwango cha juu, lakini huyu pia ni shabiki wa kulia lia kabisa wa klabu ya Yanga, waite wananchi. Na mimi shughuli yangu nakwenda kutamatika kwa kupatia kionjo kimoja, alafu tu tunafunga jalada letu na kutoka hapa. Jimmy, tufungie kwa ladha.
Hena lilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma ya pongezi zetu GSM baba alidisaidie Engineer Ase saidie. Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto, Coco Chanel Chancel Pambai anakula na kila mtu akiwa na choe muchoe wa kutoa Lokoma areja.
Jimmy Masaza, Jimmy Manzaka.
Hapa ni Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba kenge kwa ndani ya Lokoma Radio. Lokoma yangu mimi, Lokoma yako wewe, Lokoma yetu sote, twaipenda radio yetu, Lokoma Radio, Lokoma TV. Hii ndio habari ya mjini, wanakuambia Lokoma Radio, Lokoma TV, popote pale tunapatikana, iwe kwenye mpira, iwe kwenye ma star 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 star, iwe kwenye magingo, iwe kina chino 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 chino, wanamani stories zote unazipata.
Bwana, mimi sina la kusema zaidi ya kusema hapa tumefikia tamati kabisa ya exclusive interview na mgeni wangu wa siku Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba. Mfuate Instagram, mfuate YouTube, lakini pia tembea kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Kwa sasa kwenye mechi za klabu ya Yanga utamuona akizungumza. Huyu ni shabiki mzalendo kabisa. Mimi nasema hivi, katika maisha jifunze kujifunza kabla kuchukia. Hadi wakati mwingine, lazima guzi. Bye.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.